Yes, hizi ni ripoti za Komba TV. Hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili uwe kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo sisi tunakusogezea kupitia Komba TV. Yako mengi sana ambayo yanazungumzwa katika nyakati hizi za dirisha ama kuelekea dirisha kubwa la usajili, lakini leo mimi niko hapa kukusogezea ishu moja ama mbili kama sio tatu kabisa. So na hizi ni sajili ambazo kubwa kweli kweli za kutisha ambazo wanazifanya wananchi Young Africans, na ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa kuna taarifa kuhusiana na Ecue Celestine. Huyu ana umri wa miaka 23 na taarifa za ndani kwamba tayari wananchi Young Africans wamekwisha malizana naye, na hii ni baada ya kufanya makubaliano baina ya uongozi wa klabu ya Young Africans na klabu ya Zoman FC. Na mazungumzo hayo kwenda sawa baina ya viongozi hao pia wa Young Africans na mchezaji mwenyewe, mazungumzo pia yakaenda sawa. Kwa hiyo muda wote kuanzia sasa hivi Ecue atakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kutambulishwa kwa wananchi Young Africans. Kumbukwe huyu jamaa ni raia wa Morocco pale, kwa hiyo atakuwa tayari kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuweka ama kusaini kandarasi na klabu ya wananchi Young Africans. Kwa ni project ya muda mrefu sana ambayo wananchi Young Africans walikuwa wanapambana pia kuweza kuipata, kwa sababu mwanzoni taarifa zilieleza ya kuwa Young Africans wanamuinda kwa ukaribu sana Jonathan Sowah, lakini sasa hivi dili la Jonathan Sowah limeonekana kuwa gumu kweli kweli kuweza kuwanasa, na huenda msimu ujao akatolewa pia pale Singida Black Stars na akatolewa kwa mkopo kabisa. Ni moja kati ya taarifa za chini sana ambazo mimi nimeweza kuzikamata. Lakini ishu ya Jonathan Sowah baada ya kuonekana kama kuwa ngumu sana kwa wananchi Young Africans, ndio maana pengine jicho lao likamwona Ecue Celestine ambaye ni kijana mdogo kabisa, umri wake miaka 23, lakini pia ni mchezaji wa kutisha kweli kweli, CV zake zimekuwa kubwa sana sana sana. Ndio maana wananchi Young Africans wanapambana namna yoyote ile kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nyota huyu wanampata. Na hii pia ni kutokana na kile kinachotajwa kwamba Kennedy Musonda msimu huu ameshindwa kuonesha kiwango chake ama performance yake kwa wananchi Young Africans na kuendelea kuwashawishi mabosi wa wananchi Young Africans ili waangalie namna kumbakisha katika kikosi hicho. Kwa hiyo kutokana na yeye kushindwa kuonesha performance yake kubwa kabisa kwa mabosi wa wananchi Young Africans, wakaona waachane nao. Kwa hiyo ni moja kati ya eneo ambalo linawasumbua sana na linawapasua kichwa viongozi wa wananchi Young Africans, ni eneo hili la ushambuliaji ambapo Kennedy Musonda ameshindwa kuonesha performance na kuwashawishi Young Africans ama uongozi huo uweze kumuongezea kandarasi ya kuweza kusalia katika viunga vile vya Jangwani. Kwa hiyo taarifa ya Kennedy Musonda na yenyewe ni kwamba anaachana na klabu ya wananchi Young Africans, na hii ni baada ya kandarasi yake kuisha. Lakini kama nilivyokuambia pia Jonathan Ikangalombo huyo naye hatakuwa sehemu ya kikosi cha wananchi Young Africans pia msimu ujao. Kwa hiyo inawezekana akavunjiwa pia mkataba wake na akatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo kwenye hizi nafasi ambazo anacheza Jonathan Ikangalombo na Kennedy Musonda, target yao wananchi Young Africans ilikuwa ni kwa Jonathan Sowah. So mpaka sasa hivi taarifa zinaonyesha kwamba kuna ugumu ambao Young Africans wanapambana nao ama wanakutana nao kwenye kuipata saini ya Jonathan Sowah wa Singida Black Stars, licha ya kwamba kuwa ni moja kati ya chaguo lao bora kabisa. Jonathan Sowah msimu huu akiingia katika dirisha dogo la usajili na akifanya vizuri kweli kweli, akiapia pia katika wale wafungaji 10 wa ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania Bara msimu 2024 2025. Ndio kwa sababu wananchi Young Africans wanajaribu kupambana naye na kuona namna gani pia wanaweza wakaipata saini yake Jonathan Sowah. So kama dili litakuwa liko vizuri, basi itakuwa poa sana kwa wananchi Young Africans, kwa sababu Kennedy Musonda nafasi yake anayocheza Jonathan Sowah anaweza kaicheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Lakini pia kuachana na Na Ikangalombo pia ni habari nyingine pia ambayo inatokea kwa wananchi Young Africans. So mimi nimekuwa hapa kwa ajili ya kukusogezea hizi taarifa kubwa kabisa mbili ambazo zinahusisha klabu ya wananchi Young Africans. Lakini pia Simba ya Dar es Salaam yenyewe ni kwamba tunafahamu kiungo punda Mzamiru Yassin hatokuwa sehemu pia ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao, kwa sababu hadi sasa hivi Mzamiru Yassin mkataba wake na Simba umemalizika, lakini Simba hawajaonesha nia yoyote ile wala mazungumzo yoyote ya kuonesha kwamba wanamtaka Mzamiru Yassin aweze pia kusalia katika kikosi cha wekundu hawa wa Msimbazi wa Dar es Salaam pale. Kwa hiyo hii ni kutokana na mipango ya kocha Fadlu Davids kuelekea msimu ujao, ya kwamba inaonekana hana mpango kabisa wa kumtumia mchezaji huyu wa Simba, namzungumzia Mzamiru Yassin, wengi wakimjua kama kiungo punda. Kwa hiyo kuelekea msimu ujao huenda Mzamiru Yassin asiwe tena sehemu ya kikosi cha Simba ya Dar es Salaam. So ni story ambazo za kiusajili pia na tetesi mbalimbali ambazo sisi tunapa nafasi ya kuendelea pia kukusogezea kuhusiana na yale ambayo tunakuwa tumeyanyaka. Cha kufanya ni kukaa karibu na peji zetu za Komba TV. Ukienda pale Instagram andika Komba TV, lakini huko YouTube kama kawaida Komba TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili pia uwe wa kwanza kuweza kupata notification zote za usajili kwenye dirisha hili ama kuelekea dirisha hili kubwa la usajili nchini Tanzania. Sitakuwa pia tukiendelea kukusogezea yale ambayo yanakuwa yamepata nafasi ya kuweza kuchomoza katika taarifa mbalimbali za kimichezo.